Huko kwingine. Kwa hiyo ni visingizio tu vya kisoka na sababu zile zetu za mtaani, ligi yetu kivyetu vyetu tunasema, na kivyetu vyetu ina make sense kwamba zisipopata matokeo hapa na ama kwa timu zishama mkoa, kwa timu toka Dar inajaribu kupeleka kambi Moshi pale, wakitumia uwanja wa polisi Moshi, wakisema da hawana mashabiki, timu mbili kubwa zimeshachukua, wanaenda sasa. Hata asili yenu tu mmeiacha hapo. Kule timu mna mkoa mnaoenda hata vibe na nyie hawana. Ingekuwa ushirika Moshi imerudi kweli, ungesema pale Moshi timu, au ingekuwa ni Pamba imeamua kwamba kipindi hicho haipo ligi kuu, inarudi zake Mwanza inafungua, ungesema kweli Pamba na Mwanza vinaendana. Kina Lumumba Rangers pia ungesema kweli vinaendana. Lakini sasa ndugu yangu, unazungumzia timu kutoka Dar es Salaam kwa sababu imekosa mashabiki kutokana na kuwa na timu kubwa tatu. Sitaji KMC na wengine, taja tu watatu kwanza, watani wawili na mmoja wa Chamazi kule. Hao watatu wanatosha kubeba mashabiki wote.
Kwenye hii taarifa ya hivi viwanja na yawezekana viwanja kufungiwa wakati timu kubwa zikiwa zinaelekea kucheza kwenye huu uwanja. Awali nilitaka labda niliafiki na nilikubali nilipokea, lakini tumeangalia pamoja ile mechi juzi ya Arsenal, ule uwanja alioenda kuchezea hauna tofauti sana na viwanja vyetu vya Bongo.
Ilikuwa ni Arsenal Mansfield. Na ndio hicho ambacho nakwambia pia hata hizo hekaya za viwanja vibaya, sijui pasi rula nini. Jamaa na ile Mansfield wako Championship. Sawa, ni miles away, huwezi kufananisha timu ya Championship na Premier League kwa sababu tu ya hizo malipo tu yake za television timu inachukua kwenye ligi kuu ya Uingereza ni tofauti kabisa. Na timu za huku chini. Na ndio maana pia kuna system fulani imetengenezwa na FA pale nchini Uingereza ya fedha, kushia fedha za wadhamini kutoka ligi kuu mpaka ligi za chini mpaka zile timu ambazo zipo non league. Kuna kijimchango fulani hivyo unapata kwa ajili ya kujikimu na kuendeleza timu. Sasa ule mchango unaweza kuleta Bongo pia ukatengeneza system hiyo kwamba faida ile faida inagawanywa mpaka huku chini, lakini watu wanaishia
Mdomoni.
Kinywani. Sasa ni ngumu, lakini ndo uhalisia kwamba ile Mansfield iko pale pale Uingereza, iko Championship, imekosa fedha na iko duniani huko, ndio maana uwanja unauona vile. Sembuse timu inayokosa fedha ikiwa Bongo na uwanja utategemea utakuwa aina gani? Au tunaosema mapro wametoka viwanja vizuri nchi gani? Gambia, Burkina Faso, Kongo, nchi gani ambacho kiwanja kinakutisha?
Kongo,
Na maana akasema kuna baadhi ya nchi kweli, Morocco na ni nchi ambazo zimehost AFCON. Morocco, sio Ivory Coast, ukienda Misri pale, ukirudi South Africa, tena AFCON ya miaka hivi karibuni ambapo pia waliamua kuja na format ya kuboresha viwanja kama wanavyofanya FIFA, kwamba kiwanja kinajengwa tangu zamani kuna nafanya, lakini sasa hivi umeona jinsi Morocco stadium walioset, standard ambayo umeweka Morocco. Ina maana AFCON inayokuja 2027 ndio sisi Afrika Mashariki kutoka sisi twende step above walichokifanya Morocco kama host nation. Achana na uchezaji wao na vitu vyao finali, ila kama mwenyeji uandaaji ya Ivory Coast tulisema kubwa kama unaikumbuka. Na ilikuwa amazing kweli kweli. Lakini imekuja hii ya Morocco, kila mtu anasema da, ya Morocco ni babu Kwa ina maana inakuja sasa East Africa lazima pia tu advantage ya hiyo michuano wanabaki na viwanja ambavyo ni viwanja vyenye hadhi ya dunia, viwanja vyenye hadhi kubwa duniani.
Mbona kubwa zaidi.
Tunasema pia Afrika Kusini kwa sababu imehost World Cup, kombe la dunia. Mashindano makubwa ni level ya mwisho ya mpira ni kombe la dunia. Hakuna mashindano makubwa zaidi ya kombe la dunia. Kwenye ngazi.